Mwenye mamlaka ya juu sana, wewe unayopita yote, unayehamisha milima, mtoaji wa neema, wewe Mungu uliye mwanzo na ndiye uliye mwisho, Mungu mkombozi wetu na mponyaji wetu, mwombezi wetu mwenye huruma. Jina lako ni jina kuu lenye mamlaka ya ajabu. Yesu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tumekuja ili tukuabudu Mungu, tuseme kwa unyenyekevu wote, tukupe ibada ya mioyo yetu. Wewe Mungu unastahili, wewe Mungu unastahili, wewe Mungu unastahili. Ndiye sababu ya uzima tulio nao, ndiyo sababu ya uhai tulio nao. Ndiyo Mungu mwenye hekima ya ajabu, uliyeumba vyote vinavyoonekana katika ulimwengu huu wa roho na mwili na visivyoonekana. Mungu mkuu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asubuhi hii tunaliungama jina lako, tunakupa ibada ya mioyo yetu. Wewe uliye Alfa, ndiye wewe uliye Omega, grace provider, mountain mover, our intercessor and our compassion. You are the Alpha, Jesus, and you are the Omega. You are the living God. Your name is great. We humble ourselves before your presence. We adore you. We uplift your name, O Lord. Jesus, Jesus, Jesus. Asante kwa matendo yako ya ajabu. Asante kwa huruma zako kuu. Asante kwa uweza wako wa ajabu. Asante kwa pendo lako la milele. Yesu, pokea ibada hii ya mioyo yetu. Roho zetu zinakuazimisha, zinakutukuza Mungu. Hatuna Mungu mwingine anayestahili sifa na utukufu. Mungu wa matendo mema kama wewe Mungu wetu, Mungu wa huruma kama wewe Mungu wetu, Mungu wa haki, Mungu wa kweli, Mungu ishiye milele. Mungu, asante, asante Yesu. Umeyafanya maisha yetu kuwa ya thamani. Umetustahilisha Mungu, umetutoa dhambini, umetutoa mautini, umetukomboa na mauti na giza, umetutoa kwenye utawala wa nguvu za giza, umetutoa kwenye mikono ya Ibilisi, kwenye utawala wa mateso, kwenye kongwa la uharibifu. Mungu umetukomboa, umetutoa kwenye ufalme wa giza na kutuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lako Yesu. Rika baba risa darababusa riko pashikiri baba.
Sakapatakarabayata riko sikapayandorobosia. Tumekombolewa toka kwenye mikono ya Ibilisi. Tulikuwa mateka wa shetani, tulikuwa watumwa wa dhambi, tulikuwa chini ya nguvu za giza, tuliendeshwa na nguvu za uasi, tulitumikishwa na roho za giza, lakini damu yake, lakini jina lake Yesu, tumepata ukombozi. Tumehamishwa toka kwenye ufalme wa giza na tumeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa tuko huru, sasa tuna uzima, sasa tuna neema, sasa tuna amani, sasa tuna Mungu, sasa tunayo mbingu, sasa tuna baraka, sasa tuna haki, sasa tuna ushindi. Yesu karapasikiribayana rapapasakatayandorobosi. Lugha haitoshi kunena, maneno yetu hayatoshi makuu ya ajabu uliyotutendea. Asante Mungu, asante Yesu. Hatukuwa na sababu ya kuwa hai, wala matendo yetu hayakukushawishi. Hatukuwa na ibada ya kukufurahisha. E Mungu, tuseme nini juu ya upendo wako? Asante Mwokozi, wewe uliye mkuu mno Mungu, tunakushukuru, tunakushukuru. Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Yesu. Na uinuliwe na mioyo yetu, na uinuliwe na roho na nafsi zetu, na uabudiwe Yesu, na uimbiwe na vinywa vyetu, na ufanyiwe ibada na maisha yetu. Yesu, unastahili wewe, unastahili. Tumekuja asubuhi kukutukuza, tumeamka mapema, tumejiandaa tukuinue. Tumekuja mahali hapa tukutukuze, tukuinue juu Yesu, tukupe heshima unayostahili, tukuweke mahali pako e Mungu, tuungane na wengine kusema umestahili, uinuliwe sana Yesu, Mungu mkuu na mwenye nguvu. Yesu, matendo yako ni ya ajabu, fadhili zako ni za milele. Yesu, asante, asante. Rika Rawa usika baba Rikoranda boshaka rababosa Ripapatana koriando robosa Rikandiri baba shando robosaka Ripapatana kasaka rabaya Yetiri baba shanda rababaya Rapapo saitantorobosika. Tumekuja tukuazimishe, tukuabudu, tukuinue sana Mungu. Oh, unastahili wewe Yesu, unastahili wewe Yesu, unastahili wewe Yesu, unastahili Mwokozi. Umeinuliwa, umeinuliwa Yesu. Orapashakarabosa randabusakara. Mwabudu Mungu, mwazimishe Mungu, tafakari uweponi mwake. Yesu ameinuliwa sana, ni mkuu mno, yu juu ya yote, amepita yote, Yesu aliye mwanzo na aliye mwisho, mkombozi na mponyaji, our intercessor, mwombezi wetu. Yesu mkuu wa uzima. Ayabasakata rikoboshakarababaya rindabosakatakarabaita. Maneno yetu hayatoshi. Wapenzi, Mungu huyu anastahili kuabudiwa, anastahili azama, anastahili heshima, anastahili ibada ya mioyo. Yesu anastahili kuabudiwa na kila mwenye mwili, na kila mwenye mwili. Yesu aabudiwe na mioyo ya wacha Mungu, na wale wanamtafuta wampe yeye shangwe. Yeye anastahili kuimbiwa, anastahili kunyenyekewa na kusujudiwa, anastahili kuabudiwa Yesu. Oh. Rapa shikiri babaya rapa sakara babaya rikanda rababusaikatarabaya reba shanda rababusikiri bayata. Pokea utukufu Bwana, pokea heshima Bwana, na nguvu na uwezo. Asante Mungu, hata malaika mbinguni wanakuabudu, hata wazee 24 wanakuabudu, wenye uhai wanaanguka mbele zako, wakiinua mataji yao na kuyavaa, na kwa pamoja wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wastahili wewe uliyemnunulia Mungu watu kwa damu yako Yesu, uliyefanyika sadaka ya upatanisho, uliyemwaga damu yako kwa ajili ya wanadamu, ukatuleta kwa Mungu aliye hai, watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila taifa, ukatuleta kwa Mungu aliye hai, Mungu mkuu aliyezifanya mbingu na dunia, ukatupatanisha na Muumba. Oh, asante Yesu, tumefanyika kuwa wana wa Mungu na sasa tuwarithi pamoja na Kristo. Tuna ahadi ya uzima. Mungu anaishi ndani yetu. Yesu ametuletea Mungu korapasa, ametufanya tushinde vita ya dhambi, vita ya shetani, vita ya mwili, vita ya dunia. Yesu ametufanya tuwe watu wakuu na kutuheshimisha. Ametupa enzi na mamlaka, ametubadilisha. Yesu ametupa nguvu na ushindi dhidi ya ulimwengu huu. Maisha yetu yamebadilika. Yesu ametuheshimisha.
Yote, Mungu asiye na mwanzo wala na mwisho, mkuu wa uzima, kila atakalo linatokea, amri yake ni ya milele, neno lake ni la uzima. Tumemjua kwa sababu ya Yesu, tumepatanishwa naye kwa sababu ya Yesu, tuna uzima kwa sababu ya Yesu, tunatembea kwa sababu ya Yesu, tuna baraka kwa sababu ya Yesu, tunaenda mbinguni kwa sababu ya Yesu, tunashinda mapepo kwa sababu ya Yesu, tunafanikiwa kwa sababu ya Yesu. Yesu aabudiwe, Yesu ainuliwe, Yesu atukuzwe, Yesu aaminiwe, Yesu apokelewe. Oh. Oh. Aya basi. Rika paya. Niseme nini? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Oh my God. Jesus. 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 Mwabudu Mungu. Mwabudu Mungu. Tumekuja kumwambia Mungu heshima na adhama ni zako. Tumetoka nyumbani, tumejiandaa ili tuje hapa tukutanike pamoja, tumwambie Yesu unastahili wewe. Tuko hapa kumwambia Mungu utukufu ni wako, heshima ni yako. Ni jambo kubwa ambalo ndilo limetuleta hapa kumwazimisha yeye anayestahili heshima peke yake, Mungu aliye hai. Asante Yesu. Riba shanda rababosaka porabasaka rababaya rikandiribayando robobosika potorobobosaka rabayata ria pashikiri babayanda robosi itapasekere bayando rapapasaitantoroboyate rapashakarababayando robosa intiribayando posiantarabayata rekoposekereba rekanderibayata rapapose intashakapaya parakosaka rekopayando raitanserebayando robosakapayanda rabasi otorobobosika rikopashekerebo. Oh my God, oh my Jesus, you are worthy, you are worthy. Wastahili Bwana, Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu, wastahili, wastahili wewe Bwana. Yesu wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili Bwana kupokea Yesu wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Haleluya, makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Unaweza kuketi na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa yeyote yule ambaye amemfanyia Mungu ibada ya kumsifu na kumwabudu kwa kujua kwamba Mungu anastahili ibada ya kuabudiwa na ya kusifiwa. Basi nikuombe unisaidie kumsalimu jirani yako na kumkaribisha katika kanisa letu hili zuri la Tanzania Assemblies of God Magomeni All Nations Christian Center. Amen. Naamini Mungu amekutunza na amekuhifadhi hai na kwamba uko vizuri. Nikushukuru kwa kuchagua kumcha Mungu na kuchagua kumtumikia Mungu. Amen. Jana nilikuwa na mafundisho na watoto wa wachungaji hapa asubuhi. Namshukuru Mungu alinipa kuongea na watoto wetu, watoto wa wachungaji wa jimbo la Mashariki.
Kusini, na nilifundisha kihalisia zaidi, nilikuwa more practical. Kwa hiyo nilipoanza nao niliwapa piece of paper, kikaratasi kidogo. Nilitaka walijibu swali langu, swali ambalo lilinipa kujua mtazamo wao. Nilitafuta kujua nini hasa wanafikiri, nini wanawaza, nini wanacho juu ya Mungu. Kwa hiyo nilipowapa karatasi nikawaambia, naomba muandike kwa uchache tu majibu au jibu la swali langu. Na swali langu lilikuwa hivi: ikiwa leo au ingetokea leo Yesu ametokea kwako na akakutaka umwambie yale ulionayo juu ya wazazi wako ambao ni wachungaji, ungemwambia nini? Yesu ghafla amekutokea, umekutana na Yesu, na nikamwambia basi tufanye mimi ndio Yesu. Sasa nimekutana na wewe mtoto wa mchungaji, alafu nataka uniambie kuhusu wazazi wako, ungeniambia nini? Walijieleza wengi, waliandika, ningemwambia Yesu awalinde wazazi wangu, awatunze, awape kudumu katika imani, awape neema ya kuhubiri, awape hekima, awape mafuta kwenye huduma yao, awabariki. Mambo mengi mazuri mazuri wale watoto wetu waliandika. Lakini hicho sicho nilichokuwa nataka mimi. Wachache wao waliangaziwa, wakasema ningekutana na Yesu kwanza ningemshukuru kwa ajili ya wazazi alionipa. Wengine wakasema ningemwambia Yesu asante kwa kunipa wazazi wanaokutumikia na ambao wananilea. Walikuwa wachache, hao ndio niliwataka, na ndio nikapiki karatasi zao na nikawaita mbele. Labda hata leo ungepata mtihani huo, ungeanza kwanza kudai vitu. Muinue mzazi wangu awe mkuu sana, awazidi wote, awe na magari mengi na magorofa, ahubiri Ulaya na Marekani. Lakini unasahau kwamba unapaswa kwanza kumshukuru Yesu kwa zawadi ya wazazi aliyokupa. Kumwambia Yesu asante, nimepata fursa ya kuonana na wewe. Yesu asante kwa zawadi ya wazazi. Asante kwa jinsi ulivyonifanya kuwa miongoni mwa watoto wa familia hii. Mtazamo wangu ulikuwa ni kuona kiasi gani watoto wetu wanatambua huduma na wanatambua nini Mungu amefanya kwetu na nini kiko kwetu. Kushukuru huonyesha kutambua nini Mungu amefanya maishani mwako au maishani mwa huyo mtu. Kushukuru kunaonyesha kupokea na kukubali zawadi na wema ambao Mungu amekutendea.
Kanisa la Mungu, hakuna aliyekuwa na haki ya kuishi, hakuna aliyekuwa na sababu ya kuwa hai leo, hata mmoja wetu. Hata kama tumekuwa makini mno katika vyakula na mazingira yetu na kuzingatia afya na kwenda kwenye vipimo mara kwa mara na kuwa na madaktari wenye taaluma ya juu, madaktari bingwa, na kwamba tunaweza kulipia afya zetu, lakini nataka ufahamu hiyo haikutosha wewe kuwa hai. Huna sababu ya kuishi, hali wengine sasa ni mifupa kaburini. Wako waliojali sana afya zao mara nyingi labda kuliko wewe na mimi, waliokuwa na fedha ya kupata madaktari bingwa na tiba za juu, walitengeneza mazingira mazuri, walikaa mahali salama, walikula vyakula vyenye afya, walifanya mazoezi na kila kilichowezekana ili kuishi maisha marefu, yamkini kuepukana na kifo. Lakini wako watu waliofanya hayo na leo ni wafu. Sisemi kutunza afya kwa kufanya mazoezi ni kitu kibaya, unielewe. Kutunza afya kwa kula vyakula vizuri ni kitu kibaya? Hapana, ni jambo zuri kuitunza afya yako kwa kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya, lakini hii sio sababu kuu ya wewe kuishi. Ni Mungu ametaka uwe hai hata sasa. Je, hiyo haitoshi kushukuru? Haitoshi kushukuru? Haitoshi kumwambia Mungu asante, heshima ulionipa, kibali ulichonipa, mke mzuri uliyenipa, watoto wazuri ulionipa. Huyu mwanamke amenizalia watoto wazuri. Haitoshi kumwambia Mungu asante kwa mme uliyenipa? Mbona ni mengi yanayoweza kutufanya tukae wiki nzima tunamwambia Mungu asante, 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 hata tusiwe na neno la kuongeza, maana makuu ya ajabu Yesu ametutendea. Sisi tulikuwa watumwa wa dhambi, tulikuwa watumwa wa shetani, tulikuwa kwenye ufalme wa giza, tuliendea njia ya uasi, tuliyafanya yote yanayohuzunisha moyo wa Mungu. Katika maisha hayo tulinyanyasika, tulionewa, magonjwa, huzuni, aibu, umaskini, vyote vilitutawala. Tulikuwa chini ya utawala wa shetani, hatukuwa na furaha, hakukuwa na amani kwenye ndoa, hakukuwa na matumaini ya kesho. Maisha yalidhoofika, tulidharauliwa, tulionekana kuwa ni kama wafu. Wakati ule tukiwa kwenye dhambi, kesi, hofu zilitutawala. Mungu kwa huruma zake akamtuma Yesu mwana wake wa pekee ili atutoe kwenye nguvu za giza na ufalme wa shetani. Yesu akaja kwa kifo chake msalabani na kufufuka, akatuhamisha sisi toka kwenye ufalme wa giza Na kutuingiza kwenye ufalme wake. Biblia inasema ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa tuko huru, sasa tuko na amani, sasa tuko na uhakika na uzima. Yesu amelipa fidia ya deni yetu, amefanyika sadaka ili mimi nitoke kwenye utawala wa shetani, nisiishi tena na mauti, niingie kwenye utawala wa Mungu, niishi na uzima. Hapa nilipo ni kazi ya Yesu Kristo. Hiyo haitoshi kumwambia asante. Kitabu cha Wakolosai, Mungu amemtukuza mno Yesu. Yesu amepewa mamlaka kuu sana, mamlaka ya juu kabisa ni ya Kristo. Kama unaandika, andika hiyo title message. Mamlaka ya juu kabisa ni ya Kristo. Hebu sema pamoja nami, mamlaka ya juu kabisa ni ya Kristo. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 hadi mstari wa 23. Mamlaka ya juu kabisa ni ya Kristo. Biblia inasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, Yesu, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Jesus. Mstari wa 17, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Mstari wa 18, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Yeye ni mwanzo, yeye ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. 19, kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye vikapatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu au chini au vilivyo mbinguni. Na ninyi mliokolewa hapo kwanza, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi mkawa imara, msipogeuka na kuiacha tumaini la Injili mlilosikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo na alikuwa mhudumu wake. Bwana Yesu asifiwe. Shauku yangu ni kumleta Yesu aliyeinuliwa sana machoni pako, ni Sana maishani mwako. Lengo langu umpe ibada anayostahili, umpe heshima anayostahili. Huyu Yesu ameinuliwa sana, ametukuka sana, yu juu sana, ni mkuu sana, mwenye mamlaka yote. Huyu Yesu ndiye anayetoa neema kwa viumbe wote wanaomwamini. Yeye ndiye anatoa neema. Wazungu wanasema grace provider. Jesus. Huyu Yesu ndiye mwanzo, yaani Alfa, ndiye mwisho, yaani Omega. Ni mountain mover, anahamisha milima, iwe ya magonjwa, iwe ya njaa, iwe ya dhiki, hiyo milima Yesu anaihamisha. Huyu Yesu ndiye mwombezi, intercessor, ndiye mwenye huruma. Yesu huyu ndiye mkombozi, is our deliverer, na ndiye mponyaji, is our healer. Jina lake linapita majina yote. Paulo akiangaziwa na Roho kwa neema ya Mungu wetu alipata kuona ukuu wa Yesu, kama vile ambavyo Roho alimwangazia Mtume Paulo kuona. Asubuhi ya leo, Roho yule yule kupitia maandiko haya, naomba akuangazie na wewe uone ukuu wa Yesu. Hayo ndio maneno ya Paulo, anaongea kwa uwazi kabisa juu ya Yesu Kristo pasipo tashwishi, kwa uwazi kabisa. Nataka ufahamu kwanza kwamba kwa kizazi kile, wakati Paulo anaishi, wakati Paulo anafanya huduma, kumtambulisha Yesu kwa viwango hivyo lilikuwa ni kosa la uhaini, lilikuwa ni kosa kubwa. Ni kama wengine leo wanavyokabiliana na wafalme wa dunia hii ambao hawataki uikiri imani yako. Kuna mataifa, mfalme wa nchi anataka wananchi wote wamtambue kama Mungu na wamheshimu kama Mungu, na punde mtu akitokea anaonyesha kuna Mungu mwingine au kuna kiumbe mwingine anastahili utukufu, hilo ni kesi. Hiko ndio kilikuwa kipindi cha mitume. Kaisari alitaka aabudiwe, Kaisari alitaka apokelewe kama Mungu mwenye mamlaka na enzi yote. Lakini Maherode na Mafarisayo walidai heshima ya kupitiliza. Kwa hiyo kila aliyekuwa chini ya utawala na mamlaka ya zamani hizo alikuwa anapaswa kuwapokea hao wakuu, kuwaheshimu, kuwasujudia na kuwaabudu. Huo ndio ulikuwa mfumo wa maisha wa hawa mitume na watu wa zamani hizo. Lakini katika mazingira hayo ya utiisho wa wanadamu na uongo wa shetani kwamba wanadamu wana mamlaka yote na kuna viumbe duniani wana amri yote, bado neno la Mungu linatuambia Paulo katikati ya utiisho huo na amri hizo na mamlaka hizo za wanadamu alisimama na kumwinua Yesu juu sana.
Kuna taarifa ziliwafikia wakuu, watu wakawaambia, Paulo ananena kinyume na mamlaka yenu, anahubiri kinyume na nguvu yenu, anatuambia huyu Yesu ni mfalme kuliko wafalme wote, ameinuliwa sana kuliko enzi, kuliko mamlaka, kuliko sultani. Wakaenda wamsikie. Walipofika hakupepesa macho wala kuwa na kigugumizi, alifundisha, hatimaye akawaambia, sikieni, Mungu amemuinua sana. Yesu huyu mliyemsulubisha ndiye mfalme wa wafalme, ni mkuu na ana enzi na mamlaka yote. Hapo anazungumza na watu wa kimwili wanaotetea mamlaka yao. Ukirudi kwenye dini, habari hii ilikuwa ni kinyume na imani ya Mafarisayo. Maana yake kumuinua Yesu kuliko Mungu. Na wao walimjua Yesu ni binadamu na ni mtoto wa Mariamu. Halafu unasema katika yeye vitu vyote vimeumbwa, katika yeye vitu vyote vimeshikamanishwa. Una maana gani? Walimchukia, na ndio maana alitangaziwa kifo. Alikuwa na maadui, lakini Paulo hakurudi nyuma wala hakusita, kwa sababu aliifahamu kweli na kweli ikamweka huru. Maana katika maisha yake alikutana na nguvu ya mabadiliko, alikutana na nguvu ya ufufuo, alikutana na Yesu yule wa kweli, Yesu yule mzima anayeponya kansa, anayeponya kisukari, anayeponya TB, anayeponya kifafa, anayeponya ukimwi. Alikutana na Yesu aliyeumba mbingu na dunia, ambaye alipotokea nuru ikageuka giza, giza likawa nuru. Akapigwa na upofu, nguvu zake zikaanguka. Paulo akajua ya kwamba hakuna mwingine tena anayestahili ibada ya moyo ila Yesu Kristo pekee. Kanisa, unajua kwa nini watu hawampi Mungu heshima, hawampi azama Yesu? Hawajakutana na Yesu mfufuka. Wana habari zake lakini hawajamjua, wana historia yake lakini hawajakutana naye. Mimi nazungumza personal experience ya Yesu Kristo ambaye akiingia kwako anakubadilisha. Hutaogopa risasi wala upanga wala wanadamu. Utampa heshima yote, utampa azama yote, kwa sababu yeye anastahili. Ndiye Mungu mkuu na mwenye nguvu. Huyu akikubadilisha, utaimba tofauti, utahubiri tofauti. Hata ukiimba nyimbo zako zitamuazimisha, hata ukihubiri mahubiri yako yatamuinua, hata ukisema maisha yako yataonekana, na hata ukija kumtolea sadaka huyu anayepita kila kitu, huyu aliye juu sana, hautatoa sadaka nyonge, kwa sababu yeye ni mfalme, yeye ni mwenye mamlaka, yeye ni mwenye enzi. Utampa sio tu pesa, sio tu mavazi, na moyo wako na maisha yako ayatawale. Yeye anastahili, yeye ni Mungu. Mpe Yesu zawadi ya makofi. Haleluya. Na tafakari, kwa nini watu wanafanya ibada kinyonge? Kwa nini watu wanashindwa kumwazimisha, kumwabudu, kumtumikia, kujitolea? Hawajakutana naye, hawajamjua, wanamsikia, wanamsikia. Lakini ukikutana na huyu Yesu, haya ndiyo maneno yatakayotawala kinywa chako, haya ndiyo mahubiri yatakayotawala kinywa chako. Ukifikia ujuzi huu ambao kwa neema Mungu alimkirimia Paulo, utakuwa mtu mwingine katika kufikiri, kutenda na kuwaza na kusema. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie kusoma mstari wa 16 sura ya kwanza kitabu cha Wakolosai, Yohana 1 mstari wa 3, alafu utasoma Waebrania 1 mstari wa 2. Fungua Yohana 1:3 na Waebrania 1:2. Mimi narudia Wakolosai 1:16. Kwa wale wanaandika ujumbe, mamlaka ya juu Ni ya Yesu Kristo. Mstari wa 16, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Hebu sema pamoja nami, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake, haya, na kwa ajili yake. Soma Yohana 1:3, mchungaji. Yohana, Injili ya Yohana 1:3. Huu ufunuo pia Yohana aliupata. Oh my God. Karibu.
Yohana 1 mstari wa 3.
Aha.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa yeye,
wala pasipo yeye hakukifanyika chochote
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote
kilichofanyika.
kilichofanyika. Nataka uone connection hiyo. Nenda kwenye Waibrania sura ya kwanza na mstari wa pili. Waibrania 1:2.
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
Aha. Katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa vyote,
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Unaona hizo revelation? Haya ni mafunuo. Mungu anawapa watu hawa elimu, anawafunulia Yesu. Who is Jesus? Paulo anaandika jambo ambalo lina relate na Yohana alilolisema. Maanake revelation ile aliyoipata Yohana ndiyo revelation aliyoipata Paulo, na ndiyo revelation aliyoipata mwandishi wa Waebrania kwa habari ya Yesu. Oh my God. Oh my Jesus. Mtu aliyefikia kuelewa mambo haya, uishi maisha ya tofauti, uongea tofauti, ufikiri tofauti na utenda tofauti. Kanisa bado tunahitaji kuingia ndani, kufikia upeo huu. Yesu ni zaidi ya vile unavyofikiri. Yesu ni zaidi ya vile unavyosikia na unavyoelewa. Hebu ona ufunuo huu. Yohana anasema katika yeye vitu vyote viliumbwa, vitu vyote, vyote viliumbwa katika yeye. Paulo anasema viwe vya mbinguni, viwe vya duniani, vinavyoonekana, visivyoonekana, iwe ni enzi, iwe ni falme, iwe ni mamlaka, vyote vilifanywa na yeye na vipo kwa njia ya yeye. Maana yake hakuna aliye juu ya Yesu, hakuna aliye zaidi ya Yesu. Maana yake Yesu ndio final ya kila kitu. Kama daktari anasema utakufa, hilo ni neno la daktari. Kuna mwenye final say, na mwenye final say ni Yesu Kristo. Kama umasikini unasema hutaishi, hilo ni neno la umasikini. Kuna mwenye final say ya maisha yako. Nataka niseme kila taarifa uliyoipokea, kila hali ulionayo ni maneno ya mwanadamu, ni taarifa ya wanadamu, ni mazingira yako, lakini kuna mwenye neno la mwisho, naye ndiye mwana wa Mungu. Biblia inasema kwa yeye vyote vilifanyika na vyote viko kwa ajili yake na vyote vinashikamana na yeye, iwe ni mamlaka, iwe ni enzi, iwe ni falme. Kuna watu watakwambia hutaenda, maana wana mamlaka ya kimwili, maana wana maneno ya kusema. Wewe tabasamu, jua ya kwamba yuko mwenye mamlaka ya mwisho, sio bosi, yuko mwenye mamlaka ya mwisho, sio kiongozi, yuko mwenye mamlaka ya mwisho. Ndio magonjwa yatainuka na yataleta hofu, lakini kumbuka vyote vilifanywa na yeye. Anaweza kurudisha tena uhai, anaweza kukutoa tena mautini.
Sikieni neno la Bwana, sikieni neno la Bwana. Nasema leo, sikia neno la Bwana. Unatoka mahali waliposema mwisho, unatoka mahali waliposema uwezi. Pokea ufunuo in the name of Jesus. Hallelujah. Glory. This is a revelation. And it's a very powerful revelation. Yohana anasema kwa yeye vyote viliumbwa. Aya. Paulo naye anapata akiwa kwenye maombi, anasema mamlaka zote ziko chini yake. Ameinuliwa juu sana. Ameinuliwa juu sana. Sasa mtu aliye na huyo, mtu anayetembea na huyo, kila kitu kiko chini ya miguu yake. Kila kitu kiko chini ya miguu yake. Na ndio maana watu wanaomjua Yesu wanaishi duniani kama vile hawapa duniani kabisa. Oh my God. Wanaishi beyond sayari hii, wanaishi beyond ya mfumo huu. Wewe unasema mfumo huu umeharibika, maisha hamna. Wenzako hawaongei hayo kwa sababu wanaishi nje ya mfumo huu, nje ya mfumo huu. They speak positive, they talk faith, they declare salvation, they declare victory. Oh my God. Aya, hawaogopi bahari ikipwa ikijaa, hawaogopi usiku, hawaogopi mchana. Wanaye aliye juu ya sayari na mfumo wote wa dunia. Hello. Yes. Aya. Mstari wa 19 wa Kolosai. 19 wa Kolosai, kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Wakolosai 2:9, Biblia inasema, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu katika mwili. Maana yake Yesu alipokuwa duniani katika mwili alikuwa tabernacle ya Mungu, hema ya Mungu. Wanaweza walikuwa na hema jangwani, na Mungu alikuwa anaingia kwenye hema, anashuka patakatifu patakatifu, anafanya mambo ya ajabu katika sanduku la Bwana. Yesu alikuwa ndiyo tabernacle, ndiyo hema, yaani mwili wake ulibeba ukamilifu wote, utimilifu wote. Yaani Mungu alishusha uweza na nguvu kwa huyu mwanadamu aliyekuwa na mwili aliitwa Yesu. Yesu alipokuwa anatembea, alitembea na fullness of God, utimilifu wote. Ndio maana aliambia bahari, nyamaza kimya. Bahari ikanyamaza kimya. Ndio maana alisema na mti, tangu leo hata milele mtu asipate tunda. Ndio maana alisema na maiti, Lazaro toka nje. Ndio maana alisema na viumbe, samaki wakatoa shekeli. Ndio maana alitembea juu ya bahari. Ndio maana aliamuru mikate na samaki wachache wawe chakula cha kulisha watu wengi. Alitenda maajabu kwa sababu alikuwa na utimilifu wote wa Mungu katika mwili. Kama alivyotumwa yeye, ndivyo tulivyotumwa sisi. Ile heshima na ule utukufu ametuachia. Mtu aliye na Yesu ana utimilifu wote, ana ukamilifu wote wa Mungu. Kama yeye alivyotembea duniani akafanya maajabu, na Kanemba akiwa nao atafanya maajabu, na wewe ukiwa nao utafanya maajabu. Maana yake kama malaria iliondoka kwenye uwepo wa Yesu, kama uwete uliondoka kwa watu Yesu alipokuwepo, kama upofu uliondoka kwa Bartimayo Yesu alipokuwepo, kwa sababu utimilifu wa Mungu ulikuwa ndani ya Yesu, Nao kipofu lazima aone, kiwete lazima atembee, bubu lazima aseme. Magonjwa hata kama ni ya kisukari, hata kama ni kansa, hata kama ni HIV yatakimbia, kwa sababu nimeubeba utimilifu wa Mungu katika mwili. Ninambeba Yesu, na huyu Yesu ndiye utimilifu wa Mungu. Tulistahili haya yote? Hapana. Ni neema yake, ni neema yake. Ndiyo maana tunakuja kumwabudu, kumwazimisha, kumtukuza. Tumejiimu mapema, tumeamka, tumeoga, tumejiandaa. Hata kama ukupata muda wa kuoga, si neno. Yamkini maji hamna kwako, si neno. Maana kuna mama mmoja alikuja kanisani bila kuoga. Siku hiyo ilikuwa ni siku yake ya muujiza. Yule mama alikuwa na shida ya HIV, na siku hiyo alikata tamaa kabisa ya kwenda kanisani. Alikuwa amepita kwenye maombi mengi na watumishi wengi. Alikuwa kwenye kanisa mojawapo la TAG hapa Tanzania, lakini alipita kwa watu mbalimbali wenye majina, wakamwombea, wenye maji walimpa, wenye mafuta walimpaka, lakini kila alipoenda kucheki positive positive. Hatimaye akakata tamaa. Siku hiyo akaamua kubaki nyumbani Jumapili, binti yake asijue kwamba mama yake amekata tamaa na kwamba ana shida hiyo. Akamshurutisha, mama twende kanisani, mama twende kanisani. Binti akakazana, twende. Mama akijaribu kuongea hivi, binti haelewi. Mimi sijaoga, binti haelewi. Mimi nataka nifanye hivi, binti haelewi. Twende kanisani, twende kanisani, mama twende. Binti akamshurutisha. Mama kwa kumpenda binti yake asimuumize moyo, akasema basi ngoja nivae. Akaondoka hata bila kuoga, maana muda umeenda, ili wawahi kanisani. Akafika, ibada imeanza, amekaa pale nyuma, amemleta binti yake amfurahishe, lakini yeye amekata tamaa. Ikafika saa ya mahubiri, mchungaji akiwa ametoka kwenye maombi, amejaa nguvu za Mungu, ana neno la Bwana na ndani yake Yesu mwenye utimilifu wote anakaa. Yule mchungaji alipoanza kuhubiri, neno la Mungu likatoka kwa upako na kwa nguvu ya ajabu, kama ambavyo sasa linatoka kwa ajili ya maisha yako. Ndipo yule mama akiwa kule nyuma akapigwa na nguvu ya Mungu, akaruka juu. Alipofika chini akaamka, akatoka mwenyewe mbele, akasema hata kuoga sijaoga, mimi nimekuwa na ukimwi, lakini kwa maombi haya ninaona Bwana amefanya. Alipoenda kupima ikaonekana HIV negative. Na asubuhi ya leo, yamkini ulikuja kushangaa waimbaji, yamkini ulikuja kumleta mwanao, yamkini ulikuja tu kumfurahisha mtu. Neno hili linapenya kwenye mifupa, neno linapenya kwenye moyo, neno linapenya kwenye mwili, kwa sababu utimilifu wa Mungu uko pamoja na mimi. Lazima upokee kama Yesu alivyotenda, na sasa anatenda kupitia mimi. Nimebeba utimilifu wote wa Mungu. Hakuna kansa, hakuna kisukari, hakuna TB, hakuna kifafa, hakuna umasikini utakaosimama. Ninaachilia nguvu ya ukombozi, ninaachilia nguvu ya uponyaji, ninaachilia neema ya Bwana pale ulipo. Pokea uzima, pokea furaha, pokea amani. Hata kule nyuma, there's power in the name of Jesus. Glory. Karapapaya. Kwa nini tuendelee kuongea zaidi hali nguvu ya Mungu inatembea hapa? Kuna mtu mmoja anahudumiwa, simama kwa miguu yako. Kuna mtu mmoja anahudumiwa, maana Mungu amemleta ili afanye jambo libadilishe historia, libadilishe maisha. Ikiwa kweli tunaamini kwamba Yesu ni mamlaka yote juu ya nchi na mbinguni, na kwamba utimilifu umo ndani yake wa Mungu, kwa nini ubaki mahali ulipo? Kwa nini ubaki na hali duni? Kwa nini ubaki na magonjwa? Kwa nini ubaki na huzuni? Kwa nini ubaki na hali ya kulia? Kwa nini uwe kwenye hiyo wakati aliye ndani yako yuko juu ya mamlaka, yuko juu ya enzi? Kwa nini usiinuke? Kwa Saka ikapashakata. Nampenda Yesu na kushukuru Mungu kwa sababu ya zawadi ya uzima, zawadi ya wokovu. Thank you Jesus, thank you Holy Spirit. Rapapapapaya. Ndio sababu Yoshua akasema, mimi na nyumba yangu, mimi na nyumba yangu. Alijua kuna majibu ya maisha kwa Mungu, alijua kuna faida kwa Mungu, alijua kuna uzima kwa Mungu. Akasema wengine mnaweza kumkataa, lakini mimi nimemuona na nyumba yangu itamjua yeye, itamwazimisha yeye. Yoshua alijua nini kinapatikana kwa jina la Yesu, nini Yesu anacho. Ndio maana akasema mimi siachi, mimi nitashikamana naye na nyumba yangu tutamwabudu. Alifanya decision, alifanya maamuzi. Na wewe leo make decision, wewe na nyumba yako utashikamana na Injili.
Utakuja kuniambia msingi mpaka bati ya msauzi. Yesu analipa. Acha kukaa kinyonge wakati una mtaji wa biashara isiyofilisika. Kwani unakaa kinyonge wakati una fedha za zaidi ya serikali? Ila usisikie, utaitwa ukaguliwe. Bwana Kakobe alijikwaa, aliongea kiroho, lakini sasa kapitiliza. Kiroho ni sawa, lakini kimwili huwezi kuizidi serikali. Mungu awabariki. Karibu Mchungaji Kazimoto, jembe la Bwana, moto unawaka.